Katika mdahalo wa kwanza kuwahi kufanyika katika kaunti ya Nyeri unaowahusu maseneta na magavana ulioandaliwa na wakazi wa huko, wagombea wanne wa nyadhifa hizo walipewa nafasi ya kueleza jinsi watakavyotekeleza sera zao. Kaunti ya Nyeri sasa inaangaziwa pakubwa, hasa wakati huu ambapo Rais Mwai Kibaki anastaafu kutoka kwa siasa.
I noticed you got carried away, so I also gave him 30 more seconds.
Katika mjadala wa kwanza kabisa kuwahi kupangwa na wapiga kura wenyewe, wawaniaji wa kiti cha ugavana cha Nyeri waliitikia mwito na kukubali kuhojiwa na wapiga kura wa Nyeri kuhusu sera zao. Mjadala huo ulioandaliwa na wadau wa Nyeri Stakeholders Network katika mkahawa wa Green Hills ulijumuisha wagombezi wanne wa ugavana. Dr. Wahome Gakuru wa TNA, Nderitu Gachagua wa GNU, Dr. Thuo Mathenge wa Sabasaba Asili na Dr. Njorori Mutahi wa NARC Kenya. Wanne hao walinoa makali yao ili kujibu maswali yenye uzito kutoka kwa vigogo wa biashara, wasomi na viongozi wa makundi mbalimbali kutoka Nyeri.
Tuendelee.
Aliyekuwa kiranja wa serikali katika bunge la tisa George Thuo alikuwa mratibu wa mjadala huo.
We can process bananas, we can have banana crisps, we can have potato crisps.
There's no employment in our county here. You are creating thugs. And you people, you have businesses. And there's no young man who will stay hungry when you are driving and you have money. They also come for you.
We shall ensure that our children's the education program is well funded for basic education to ensure that the program of education in this country, Nyeri will be number one. Last year, hii result imetoka, we were position 16. We have to move from 16 to position 1.
We are asking investors, with this county government working together, we want to create the necessary framework and support to give you an opportunity to invest in that area so that Nyeri becomes not only a hub of education, but the Massachusetts and the Cambridge of Kenya.
Katika zoezi lililowafanya kutokwa na kijasho kutokana na ugumu wa maswali yaliyogusia ustawi katika sekta mbalimbali kama vile elimu, viwanda, ushuru na hususan kilimo, ngome ya uchumi kwa watu wa Nyeri, walihitajika kujieleza kwa ufasaha.
I've shown by example, by putting the whole process of poultry from the egg to the last stage of you getting a full chicken.
I have proposed that we should have a county corporation that will be specifically involved in the marketing of coffee and tea.
We are talking about coffee. We know currently that there are people who deal with coffee. They are cartels. To demolish those cartels, you must set up legislation that is binding for that not to happen. And that is where the issue is.
Create a competitive what? Environment where governor mwenyewe sio mkora. He does not ask for 10% for you to actually supply the county. You've got to start from there. There has to be order and discipline in the way this county is governed.
Isitoshe, sio tu wagombezi wa gavana waliokuwa kwenye kikao hiki cha aina yake. Wale wanaolenga kile cha seneta walifika kwenye ukumbi huu na kulazimika kushawishi watu wa Nyeri kwa nini wao ndio wanaofaa.
We will have full employment here in Nyeri, and they have done it elsewhere. Why is it that today people travel to Dubai? Because they have full employment in Dubai. They don't have enough people to do the jobs they have created. Nyeri must become like that. That is my vision.
It has amazed me, looking at my people, that we should have actually gained more during Kibaki's time than we have done. I can say that standing here. Why? Because we lack unity.
Thuo alieleza kuwa Chris Murungaru anayewania useneta kwa tikiti ya DP alialikwa lakini hakufika.
Chris Murungaru is known for anything else except being afraid of anything or anyone. Yule mimi tu naogopa ni Mwenyezi Mungu tu. And if it is a debate that is going to make a difference, I am ready to undertake to do a debate anywhere, anytime, with anyone. Chris Murungaru fears nothing.
Yote tisa ni mpiga kura wa Nyeri atakayeamua gavana wake na seneta watakuwa nani, huku waandalizi wa mjadala huu wakihimiza kaunti zingine kuandaa mjadala kama huu. Na basi mjadala rasmi wa urais utafanyika Jumatatu. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.